Unipende usinipende, siendi kwako.
Relax.
Utadu.
Siwezi hata shtuka.
Oh my God.
Si nitakuwa na mama watoto hapo, lazima ataniwekea cover.
Mke wako ni adui yako.
Yes. Hakuna.
Huu. Si ukufe uone, ataolewa na mwingine. Si ukufe mjinga wewe. Ataolewa kabla hujaoza.
Apostle, imagine kuna jamaa ananiambia ati niende police station ni shout one term.
Wewe ndio usiletee majaribu hapa.
Pia we unaungana naye hata bila kufikiria kwa hiyo maneno. Kwani Jemo unataka kuniambia haiwezi kuwa dangerous kushout hiyo slogan?
How?
Ati how?
Oh my God.
We unajua njia ya kutoa mtu kwa kiti ni through the ballot ama impeachment.
Hiyo ni lugha ya shetani.
Alafu imagine ati huyu jamaa ananidanganya ati hata nikishout haina shida.
Aende yeye Mwanza.
I will get you arrested if you talk to me like that again.
Hapo umenisaidia sana. Wacha niende nikatafute njugu na mkombero nikatafunange polepole.
Kuja mara moja.
Wacha ni assume sio mimi unaita na ukali hivyo.
Oh my God.
Because hatutaelewana this time round, my friend.
Wewe mtu mjinga sana.
Hiyo najua usinikumbushe. Anyway, ulikuwa unaita nani before nikukasirishe?
Ule nilimwekea pesa kwa simu.
Sasa hata ukiwekea tu mtu pesa lazima utangaze kwa TV Kenya mzima ijue. But mi sijaona pesa Jemo, kwani ulituma kwa namba gani hiyo yenye haionyeshi messages?
Kama iko kwa simu utajua.
Jemo, behave bana. Sasa utashinda hapo kunishtua shtua juu hata ya pesa sijaona.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Wewe soma messages zako uone ni nani alipokea hiyo pesa unasema kwa live TV.
Wewe utalebe kwa.
Nipatie hata nafasi nipumzike bana. Mbona kila siku unapenda tu kunipea stress hivi?
Leta simu.
Mimi siwezi kukupea simu yangu. Unaitakia nini yenye unauliza kwa ukali hivyo?
Nitaenda kwa DCI saa hizi tu.
Ala. Hii mtu jua kali ya wapi?
Sasa issue kidogo kama hiyo unataka kuingiza ndani mpaka DCI na hata haijakuwa serious hivyo.
Utaona wewe, utajua hujui.
Apostle, isifikie DCI. Sasa unataka kuona nini kwa simu yangu surely?
Balance.
Ati balance. Kwani wewe umeanza kufanya kazi ya wizi ama unanipangia nini?
Haiya.
Hiyo maneno ya DCI ndio sitaki. Wewe chukua hii simu alafu uniambie kama hizo pesa ziko.
E, iko.
Jemo, hebu acha ku waste time. Hebu tuambie hiyo balance ni pesa ngapi tusonge mbele.
4402.
Ala, kumbe niko na change ya kuspoil mbogi ni mimi sijui.
Na simu yenyewe ni ile hii simu poa.
Hiyo ni madharau sasa umeanza, my friend. Utasemaje ati kabambe ndio simu poa?
Hii usinunue ingine.
Badala ya kuniambia nitafute touch screen hata tuongeange WhatsApp, unaongea tu vitu fani fani.
Ah, usinunue zaidi ya hii.
Yaani wewe hautaki nikuwe na simu inaweza ingia social media ndio nikuone ukitrend.
Aka ndio hata mtu akishamwambia we nipe laini we. Legera laini bwaki.
Wewe sema ni furaha yako mimi nikiendelea kuishi kwa giza na watu wakienjoy mneti huku nje.
Aka hata kakaibiwa hauna hofu.
Enyewe haka nako akichukua unapitia tu soko unauziwa ingine kanauziwa kaa nyanya.
Aka ni pesa ngapi?
Haka ukiwa na thao unakapata kameanikwa hapo nje kanaitaniwa customers.
1,000.
Si ndio? Haka ni economic friendly, huwezi linganisha na hizo zenyu za mkopa.
Wacha nikupe tatu.
Sasa Apostle, hiyo ni pesa gani unanipea mbele ya watu?
Kichwa yako iko sawa, you mad?
Huwezi pea mtu hata 20K hivi ndio asaidike?
Kwani nataka mara 20?
Ndio at least inisaidie mahali. Sasa 3K ni nini? Si hiyo ni ya unga peke yake?
Kuna mashindano.
Kwani Apostle, we haujui venye kulisha watu huko home ni kazi ngumu ama aje?
Ufanye kazi kwa jasho, tena uende kwa nyumba ukatoe jasho.
Hiyo sio tafadhali, ukubali ukatae, ni lazima tu jasho itatoka. Hiyo tuelewane.
Mimi hata tukirudi nitaambia Mungu asinipe hiyo kitu.
Ayayaya, sasa wewe ulizaliwa dunia gani Jemo?
Chai.
Heri ukose hata pesa, lakini hiyo ukuwe nayo siku zote.
Si unaona wanakunywa, si unaona? Si unaona vile wamesmile wanaijua.
My friend, hiyo hata ikileta shida inapigwa booster ifanye kazi cha lazima.
Mjinga wewe. Wewe jimimine tu. Ukifika 60 unaanza kujikojolea. 60 years.
Apostle, bila hiyo ujue utaishi hata peke yako my friend, cause mpoa wako atatoroka bila kufikiria hata mara mbili.
Hawa ni wakora, wanakutoa ile vitamin nzuri kama haujui. Hiyo ndio vitamin ile nzuri.
What?
Hiyo unaona hiyo ndio ina watoto.
Relax. Unajifanya daktari hapa. We nani amekuambia ati sisi tunaona as if we uko sawa?
Mimi niko strong sababu nilikaa jela 20 years sikutumia.
Kwani ulibahatika aje hawakugonga gonga mateke huko? Anyway, Mimi naye yangu ikinyeta lazima niweke mbolea.
We fala, jitafune tafune mwenyewe hapo.
Apostle, mimi hiyo matusi yako ndio inanipeanga hasira, we hujui.
Unipende usinipende, siendi kwako.
Hata kama ukuji kwangu, kuna venye naweza retaliate.
Utadu.
Wewe endelea tu kunidharau. Siku moja tutapatana mahali kama waheshimiwa, hutaamini.
Na tukipewa kiti moja nawe nitakuwa nakwambia ulikuwa unasema nini?
Siwezi hata shtuka. Si nitakuwa na mama watoto hapo, lazima ataniwekea cover.
Mke wako ni adui yako.
Hakuna kitu kama hiyo. Atakuwaje adui tu hivyo abruptly na venye tumeishi na yeye miaka mingi?
Si ukufe uone, ataolewa na mwingine.
Apostle, unakuanga na stori zingine za jaba sana. Sasa kama hii leo umetoa wapi?
Si ukufe mjinga wewe uone.
Wewe itabidi tukutafutie SHA ikusaidie, cause ni kama unakuwa worse kila siku.
Ataolewa kabla hujaoza.
God have mercy upon us. Very interesting.
How are you guys? This is Dawohke. Thank you very much for coming back. Pia mi nimerejea na vida after kumiss siku mbili. How have you been? Nimewamiss sana. I hope you are doing good. My side is vulai vulai. So leo nimewadropia kitu moja ya Pastor Jemo venye mlikuwa mmeulizia, au sio? Mi kawaida yangu mi hucheza kaa mimi. Mlisema niwaletee part 3 featuring Pastor Jemo na Pastor Mugogo. Na mi nimefanya hivyo, au sio? So I think wale wali request hii video ina come in process. So nimebakisha part 4 na part 5. So pia kama unataka nikulete yako unaweza idrop, alafu tunaendelea hiyo design, au sio? Pia nimecheki pale comment section, nimeona kuna jamaa ameulizia nimtengenezee moja ya Jemo peke yake, na mambo itasonga hiyo design. Mimi ukisema mi nafanya. Anyway, so leo sina mambo mengi, ningependa kubig up mbogi yangu. Kuna fan mmoja kutoka Italy anaitwa Lydia, nimekucheki, nimesema salute sana. Alafu kuna Basil Olo kama kawa, hii wiki nilisema nitakumention hadi iishe. Alafu kuna mwingine anaitwa Ivy, alafu kuna Shali, kuna nani mwingine, kuna Sosten before nisahau, kuna Felo, alafu kuna Frank, alafu kuna Franco. Kama kawa lazima ni wa big up sana. Alafu everyone, mafans wangu wote ningependa kuwatumia shout out, hata wale silent viewers shout out. Kuna wale watu wamesubscribe wananisupport but huwa wa comment, salute sana, au vipi? So kesho nitarejea, I have something. Kesho niko na exclusive ya Mgogo peke yake. Ya, kuna jamaa alikuwa ameulizia nimletea Pastor Mgogo peke yake, so niko nayo. I think nitaiupload kesho ya masaa ya kawaida, au sio? So kuanzia saa 10 always tegea, cause kuanzia saa 10 ndio mi huanza kuupload. Alafu kuna huyu jamaa anaitwa Franco. Franco anakuanga number 1 kucomment. Big up sana mazee, na kutambua, au vipi? So tupatane kesho, but remember to subscribe, like, comment and invite your friends to do so. Alafu kisha subscribe, turn on the notification bell ndio ikuwe rahisi kujua kama nimeupload something. Inshallah, I wish you a nice week. I wish you a nice month in advance. Leo ni date 1, tuende hivyo hivyo mpaka date 30. Goodbye, enjoy.